Mazingira tunayoishi ni mazingira hatarishi kwa imani za watu na hasa Waislamu. Unapoishi katika mazingira ambayo hauna msaada katika kuibusti na kuikuza imani yako, unapoishi katika mazingira ambayo hauna wa kukukumbusha pale unaposahau, hauna wa kukutanabaisha pale unapokosea, hauna wa kukuamrisha mema wala kukataza mabaya, imani inakufa taratibu taratibu taratibu, hatimaye inakuisha kabisa. Unajikuta wewe unaishi kama mnyama. Unajikuta wewe malengo yako makuu ni kuhangaikia mwili, unakuwa ni mtumwa wa mwili. Allah Jalla wa Ala anasema au anatutahadharisha kuhusiana na watu ambao hawajui malengo yao isipokuwa dunia. Anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Na wale waliochagua kuishi maisha ya kuwa ni wapinzani wa Allah, waliochagua kumkufuru Allah, wao katika maisha ya dunia yatamattaun, wanaishi kwa ajili ya starehe tu, wanastarehe na dunia yao. Wayakulun, na wanakula kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama. Lakin wannaru mathwan lahum waliyadhu billah, lakini moto wa jahannam ndiyo mafikizio yao. Kwa kuwa malengo ni haya, ndiyo kuna nadharia watu wanaaminishwa kwamba mahitaji muhimu ya mwanadamu ni yapi? Mahitaji muhimu ya mwanadamu kwa mujibu wa yale yanayosomeshwa huko mashuleni: chakula, malazi na mavazi. Unaona wameongeza na awe na apate siasa safi na uongozi bora. Mmeona mangapi? Manne. Kuna ibada hapo? Kwa hiyo ishu ya kuabudu wao si muhimu. Sasa mnyama naye akipata chakula, akapata maji, akapata pahala pa kulala, amemaliza. Kwa hiyo wanataka kumtengeneza mwanadamu aishi kama mnyama. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan-naru mathwan lahum. Lakini kumbe mwanadamu ana lengo la kuwepo kwake hapa duniani. Tena hayo yaliyotajwa yote sio lengo kuu, haya ni malengo saidizi ya kuliendea lengo kuu.